Mikopo ya Mama Samia tuliipokea, lakini changamoto tunayopambana nayo, mikopo inatangazwa, lakini katika shindano yetu sijawahi kukuta watu wameipata mikopo kwa wakati. Changamoto tunazokutana nazo ni vile vigezo ambavyo vinawalenga wale watu wanaostahili kupata ile mikopo. Unakuta vigezo ni kwa kutengeneza vikundi, lakini mwisho wa siku unakuta vile ile mikopo inawalenga wamama, wale watu wa hali ya chini, kwa sababu ni mikopo ambayo inawalenga watu maalum, wanawake, vijana na walemavu. Lakini hawa wanawake ni wale wanawake ambao ni wa hali ya chini, wajasiriamali wadogo wadogo. Mwisho wa siku mikopo inawakuta wale wale wahusika ambao wana uwezo wa kwenda kukopa benki, kwa sababu vikundi tunatengeneza, lakini vile vigezo hatuna, kwamba ile ingemkwamua hata yule mama ambaye analima michicha, lakini unakuta vile vigezo hatuna. Tunatengeneza vikundi, mwisho wa siku tunaenda kuomba wale wale watu ambao wana uwezo, wana miradi, kwa sababu tunaambiwa mtu mwenye vigezo anatakiwa kukopa ni yule mwenye mradi, lakini mimi sina mradi, nitaenda kwa yule mtu mwenye miradi, au analima parachichi, anafuga kuku, analima viazi. Kwa hiyo wale watu bado tunaendelea kuwainua. Utakopa, utatengeneza katiba kwa kutumia gharama sawa sawa, lakini mwisho wa siku mkopo unatoka unawanufaisha wale wale watu ambao wanacho. Mimi nimeenda kwake, atanibeba kwa sababu yeye ana mradi. Pesa zinatoka zinawanufaisha bado wale watu ambao wanajiweza. Hela haziwakuti wanufaika wale ambao ni walengwa wa Mama Samia. Mwisho wa siku kina mama wanatelekeza familia, wanaacha watoto wanahangaika kwa sababu ya kukopa hela za kwenye vibenki. Mwisho wa siku tunafedheheka kwa sababu mama anaona bora akavue akatumie mwili wake apate marejesho kwenye hizi benki zetu. Mwisho wa siku zimepata majina ya manyonya damu, watoto wametelekeza familia. Baadaye tutakuja kukosa watoto na taifa la kesho na viongozi bora, kwa sababu tumepata watoto wengi ambao ni wazururaji mitaani.
Mheshimiwa Rais na serikali ilifanya uamuzi wa kusitisha kutoa hii mikopo ili utengenezwe utaratibu mzuri. Narudia tena, utaratibu mzuri wa kuhakikisha fedha hizi zinafikia watu wengi wenye uhitaji na fedha hizi. Hii tunaita sio mkopo. Mtu anayekopesha anachukua riba, si ndio? Hii unapewa pesa, unarudisha pesa kama ilivyo. Kwa hiyo sijui tuite mkopo bure, si ndio? Mkopo bure ambao serikali malengo yake ni kuwezesha wajasiriamali wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kujikwamua na umaskini kupitia mtaji wanaoupata kupitia mikopo hii. Utaratibu unawekwa, niwahakikishie, sisi tunafuatilia kwa karibu sana, ili utaratibu unaowekwa uende ukalete tafsiri ya kutatua changamoto za wananchi wa kawaida, na hilo halitafika mwezi wa 7 wa 8 bila kuwa na utaratibu huo. Tunawahakikishia, tupe muda. Sisi kazi yetu ni hiyo, kuhakikisha tunafanya kwa ajili ya tija pana ya wananchi, na kwa kweli hilo tumeliwekea nguvu kubwa kuhakikisha tunaona na tunapata matokeo. Lakini wito wangu, ukikopa rudisha. Usiporudisha unasababisha wengine kwenda kwenye ile mikopo aliyosema mama yetu hapo, mikopo inayoumiza, mikopo inayojeruhi, mikopo inayoleta madhira kwa familia. Mimi najua hiyo mikopo imesababisha na ndoa nyingine kuvunjika. Sasa hiyo sio mikopo mizuri, na ninyi msiingie makubaliano na mikataba ya mikopo ambayo inaenda kuleta madhara kwa familia, kwenu wenyewe, kuwa mzigo. Leo ukiwa na shida, usichukue shida ukatoa akili ya kufikiri namna nzuri ya kuingia kwenye jambo. Ingieni kwenye jambo mkiwa mnajua mnaingia kwa mzigo wa namna gani. Mikopo hiyo inayoumiza inaumiza kweli. Serikali inaweka utaratibu, mikopo hii itakuwa na tija kubwa. Nendeni mchukue, mfanye mambo ya msingi. Msichukue kwenda kutoa mahari, msichukue kwenda kuolea, msichukue kwenda kufanyia nini, kutolea mtoto sijui na nini. Chukueni mikopo hii, fanyieni biashara, zungusheni ili iwe na tija, mrudishe fedha hiyo.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam Mwaka 2022 imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.